Karibu tena. Mpango wa dola mashinani kupitia ajira mtandaoni umeshika kasi kwenye maeneo mbalimbali kaunti ya Nandi. Vijana wengi kwenye eneo bunge la Tinderet wamejitokeza kukusomea tasnia hiyo na kisha kufanya kazi mitandaoni. Mwanahabari wetu Daniel Korir alitangamana nao na hii hapa taarifa yake.
Ni hafla ya kufuzu kwa wanafunzi 380 waliofanya kozi mbalimbali za mitandao katika vijiji mbalimbali kwenye eneo bunge la Tinderet, kaunti ya Nandi. Katika chuo cha kiufundi cha Tinderet, serikali imewawekea wanafunzi maabara ya mtandao ambayo yana zaidi ya tarakilishi 200 ili kuwasaidia wanafunzi kujikimu kimaisha.
Tulifanya mafunzo ya wiki 2 na tukapata cheti, tukaidhinishwa kufanya kazi ya mtandao. Sasa kuanzia hiyo mwaka wa 2022 tumekuwa tukifanya kazi ya online, japo tuko huku bado ni mashinani, lakini kwa sababu ya Konza City walileta hizi makompyuta na wakatuwezesha tuweze kupata pesa mtandaoni.
Mimi nafanyanga sana kazi za Toloka accounts. Unaulizwa maswali kama vile unaweza pewa rekodi, unaambiwa, unapewa rekodi mbili, unaambiwa uone kama zinafanana ama hazifanani.
So through these online platforms and the jobs that I'm doing, I've been getting like upkeep fees. So I just sacrifice a little bit of my time apart from studies and do a task maybe in that sproutgigs.com, and I get to earn a little amount of money for upkeep.
Wadau wanasema kuwa ujio wa mtandao utawasaidia vijana wengi kujikimu kimaisha kupitia ajira mtandaoni.
A simple definition of the digital economy is just the exchange of information, exchange of services, and exchange of goods. So you're looking at goods, you're looking about e-commerce.
What we want to do as a constituency and as a government is to make sure that every youth is computer literate.
Wana youth wote tafadhali tujikakamue, tufanye kazi through these devices that has been provided, and therefore we will create more opportunities and 1 million jobs by the fifth year.
Kwa upande wake, waziri wa mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo alisema kuwa serikali itasambaza mtandao wa internet sambamba na nyaya za umeme ili kufikia Wakenya wengi hasa walio kwenye maeneo ya mashinani.
Kwamba tukisonga hapo mbele tumeweka mpango kabambe ya kuhakikisha kwamba saa ile stima inaingia kwa maboma, vile vile fiber ya connect internet pia inaingia kwa maboma. Tutakuwa na internet katika kila nyumba.
Licha ya chuo hiki kuwa katika maeneo magumu kimazingira, vijana hapa wamesema kuwa wameweza kunufaika kutoka